Januari 25 mwaka 2021, taarifa iliyofika mezani kwetu kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam inaeleza kwamba mahakama hiyo imewahukumu watu 64 kulipa faini ya shilingi 800,000 au kifungo cha mwaka mmoja na miezi 6 baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kutoka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda Afrika ya Kusini bila ya kibali. Hukumu hiyo imesomwa na mahakimu tofauti ambao ni Hakimu Huruma Shaidi, hakimu mkazi mkuu, pamoja na Agustina Mbando ambaye huyu ni hakimu mkazi mwandamizi. Kabla ya kutolewa kwa hukumu, wakili wa serikali Godfrey Ngwijo akisaidiana na wakili Shija Sita alidai kuwa washtakiwa wanakabiliwa na kosa la kutoka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda Afrika ya Kusini bila ya kibali. Aidha, wakili Ngwijo aliendelea kudai kuwa tarehe ambazo hazijafahamika inaonyesha kuwa washtakiwa hao walitoka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda Afrika ya Kusini. Aliendelea kudai Januari 22 mwaka 2021 washtakiwa hao walikamatwa eneo la uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam wakionyesha wametoka Afrika Kusini bila ya kuwa na kibali kilichowaruhusu wao kutoka nje ya nchi. Kwa taarifa zaidi ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram tupata kama Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Taarifa hii imeandaliwa na Denise Mtima.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.